Rais William Ruto amewataka maafisa wa serikali na watumishi wa umma kutojihusisha na siasa na badala yake watekeleze majukumu yao.
Naam, rais amesema kwamba watumishi wa umma wanastahili kukoma kujihusisha na siasa kwa kuwa zinaathiri utendakazi wao.
Rais ambaye alikuwa anahudhuria ibada ya Jumapili kwa Kitui pia amewaarifu wananchi wa Ukambani kuwa serikali yake haitawabagua katika masuala ya maendeleo licha ya baadhi ya viongozi wao kuwa katika upinzani.
Naam, Nimrod Taabu anaarifu zaidi.
Ni ziara ya kwanza ya Rais William Ruto katika ngome hii ya upinzani tangu ashinde uchaguzi mkuu na kuapishwa kama rais. Mamia ya waumini wakijumuika katika ibada ya Jumapili iliyoongozwa na kanisa la AIC Kitui Township. Baada ya ibada, Rais Ruto alikuwa na ushauri na maagizo kwa watumishi wa umma.
Na tumesema ya kwamba hatutaki tena wafanyikazi wa serikali wafanye kazi ya siasa. Kazi ya siasa ni sisi wanasiasa na wale watu wetu.
Rais anasema jukumu la watumishi wa umma ni kuhakikisha wananchi wanahudumiwa wala sio kujihusisha na masuala ya siasa.
Ile maneno ya chief sijui nani kufanyishwa kazi ya siasa, hiyo tumesema ikome na ikome na isikue tena katika taifa letu la Kenya. We want public servants to serve the people of Kenya equally with irrespective of what political affiliation they belong to.
Aidha, rais ameahidi kuwa serikali yake itawajibika katika kuhudumia wakazi wa Ukambani licha ya baadhi yao kutomuunga mkono wakati wa uchaguzi uliopita.
I am going to work with the county governments so that we can have a program of harvesting water at every level and facilitating our farmers to use that water to produce food.
Hapa rais pia alipata fursa ya kuzungumzia uhusiano wake na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka baada ya kushauriwa na viongozi wa Ukambani kuwa amkaribishe Kalonzo serikalini.
Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametutuma, amesema yeye wewe ni ndugu yake na ana shida na wewe. And we are here is your brother, you have worked with him, you too, you are at another level which we are not. Huko tu mtaongea yenu huko.
Governor Wavinya Ndeti, sisi hatuna shida na Mheshimiwa Kalonzo. Tunamngoja. Nyinyi ndio mtaamua what you want with him because we don't understand him. We don't. Ukweli ni kwamba tulimtafuta. Sisi ndio tulikuwa tunamtetea. Mlisikia nikimtetea? Sasa hatuelewi. Si William Ruto ndio rais wa Kenya? Sasa hatuelewi kwa nini anachanganyikiwa. So Governor Wavinya, it is up to you. Sisi we have no problem with Kalonzo Musyoka.
Niliwaambia Mungu akinijalia nifanye niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Stephen nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Stephen, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani. So wacha jaribu kidogo, alafu tutaona vile.
Licha ya tofauti zao za kisiasa, Rais Ruto amesema wananchi wa eneo la Ukambani hawatabaguliwa na serikali yake. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.